Yote yanawezekana katika jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Asante Baba kwa neema yako,
Wewe ni kila kitu Bwana.
asante kwa neema yako, asante kwa Roho Mtakatifu. Nataka kuzungumza na wewe juu ya kupokea kile ambacho unakitaka, kupokea kile unachokitaka kutoka kwa Bwana. Kila mmoja aliyeko hapa anataka kitu fulani kutoka kwa Bwana na angetamani kitokee kwake. Mungu anauliza swali moja ambalo tutasonga nalo hilo swali katika kulijibu tukipata maana vizuri. Nahumi 1 mstari ule wa 9 anasema, unawaza nini juu ya Bwana? Unamwazia nini Bwana kwenye jambo unalolitaka? Hilo jambo unalolitaka kulipokea kutoka kwa Bwana, unamwaziaje Mungu juu ya jambo hilo? Kila mmoja lazima ajiulize, anataka kitu kutoka kwa Bwana, lakini anamwaziaje Mungu juu ya eneo hilo analotaka? Kila mmoja ana jambo fulani analitaka. Kuna maswali ambayo Yesu aliyauliza kwa watu waliokuwa wamemjia kumtaka msaada, kumtaka Yesu msaada. Yesu akauliza swali, unataka nikufanyie nini? Unataka nikufanyie nini? Hilo ni swali ambalo inatupa nafasi ya kila mmoja lazima awe anataka. Swali la pili, Yesu anauliza kitabu kile cha Mathayo 9, anauliza swali la pili kwa watu waliomtaka msaada, akawaambia hivi, je, munaamini naweza kulifanya hili? Ni swali la pili. Unaamini kwamba naweza kufanyia hicho au kukupa hicho? Ni maswali mazuri ambayo kila mmoja lazima ayajibu vizuri. Na katika hatima nataka niulize maswali mengine kama mawili matatu tena hapo kwenye hatima, kwamba unataka unachotaka, naamini unataka hatima yako itimie, unataka lengo lako litimie, unataka kusudi lako litimie. Naamini kila mmoja angetaka hatima njema itimie, angetaka kusudi jema litimie, angetaka mafanikio, angetaka ustawi, angetaka maendeleo, angetaka ufanisi. Katika kila mmoja hakuna ambaye angetaka kushindwa, angetaka kufeli, angetaka kuangamia, angetaka kuaibika, hakuna. Kwa hiyo tunatofautiana tu ni nini, ila kwa kweli kwa ujumla tunataka kufaulu kwenye mambo yote. Sasa hatima ambayo unaitaka kwako au kile unachokitaka kwako, maswali haya tujiulize tena, ni kwa nini unakitaka hicho unachokitaka? Ni kitu gani kinakuvutia kutaka hicho? Ni kitu gani kinakuvutia kukipata hicho unachotaka kukipata? Una kitu kinachokuvutia. Halafu je, kuna motivation ipi? Kuna mfano gani ambao unautumia katika kukutaka hicho ukipate? Unataka kuwa mchezaji mzuri. Sasa lengo hilo, swali ndio linakuja sasa, kwa nini unataka kuwa mchezaji? Ni nini kinakuvutia kutaka kuwa mchezaji? Ndio nataka hilo ndio kuingia moyoni mwako. Sasa ile sababu au kile kivutio pengine Unaweza ukasema nataka nicheze mpira uniletee fedha, lakini niletee na taifa langu sifa au timu yangu ushindi. Mpira. Ni nani anayekuvutia zaidi mpaka ukaamua na wewe kuchagua hivyo? Au ni nani ambaye ni role model wako, ni mfano wako? Pengine katika wachezaji, sijui ni nani ambao sasa hivi wana mvuto kwenye nchi, wachezaji wewe unawajua kitu. Unataka kuwa mwanasiasa hodari, lazima uwe na masharti yanayokuelekeza ni nini kinakuuma. Unataka kuwa labda kama vile role model wako kina Mwalimu Nyerere, labda kina Kikwete, labda kina Mkapa, labda Magufuli, labda Mheshimiwa Samia au wengine ambao wameachieve ndoto zao na wanayoyafanya, na unaona wewe una mchango fulani ambao bado hujaguswa, ungetaka nao ukikalie hicho kiti. Sasa ile motivation yako inakusaidia ujifunze nini, umsikilize nani, usome kitabu gani cha mwanasiasa gani, mbinu gani, ili na wewe uweze kuwa. Naomba mtu mmoja nisomee Warumi 7 mstari wa 17. Warumi 7 mstari wa 17. Tuangalie, je, hiki ninachokitaka kinanitaka niwe na aina fulani ya tabia ili nikipate, na kuna tabia gani ambazo ninazo na natakiwa niziache? Soma mstari huo wa 15.
Warumi 7 sura mstari wa 17. Basi sasa si mimi nafsi yangu ninaitenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa maana najua kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, halikai neno jema, kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati.
Okay, Paulo anasema hapa kulikuwa na tabia. Tuchukue sasa hiyo neno dhambi, weka kando. Chukua ni sehemu ya tabia tu. Sasa ni tabia ambayo inavuruga mpango wako, tabia inayokwamisha lengo lako. Anasema mimi nina malengo, nina mpango, nataka nifanye 1, 2, 3, lakini ukweli ninachotaka kukifanya sikifanyi, nachokifanya na sikitaki. Pengine unajua kabisa natakiwa niamke mapema niombe, siombi. Natakiwa nisome Biblia, sisomi. Natakiwa nifunge, sifungi. Natakiwa nisome sadaka, sitoi. Natakiwa niwe mwaminifu, sio mwaminifu. Nataka niache uongo, sijaacha uongo. Niache umbea, sijaacha umbea. Niache uvivu, sijaacha uvivu. Lakini sivitaki vyote, sivitaki. Lakini vinaning'ang'ania. Najikuta tu siamki kuomba. Najikuta tu sisomi Biblia. Najikuta tu naahirisha kufunga. Najikuta tu sitoi fungu la 10. Najikuta tu mambo ambayo mimi siyataki ndio najikuta nayafanya. Vitu hivi vinatokea, unakuta hiki sikitaki. Unasikitika kabisa. Nilipanga kabisa leo niamke saa 11 au saa 10:30 nianze maombi. Kwa kweli hata alamu ilikuamsha, lakini ukasema nitaanza kesho. Nitaanza kesho, usingizi leo ni mtamu. Sasa unaona hiyo kitu. Sasa hiyo kumbuka tulikotoka. Unataka nini? Na unataka kuangalia tabia gani itanikwamisha kukipata ninachokitaka. Sababu kutaka kitu si kwamba utakipata, lazima ufuate kanuni fulani. Sasa unaangalia cha pili, ni kitu gani nifanye ili nipate kile ninachotakiwa kufanya. Ndio unafuata sasa, uli wa mchezaji bora ni vitu gani wachezaji bora hufanyaga? Ni vitu gani ambavyo wanafanya, ujinyime nini, ufanye nini na kadhalika. Pengine kama ni mtu wa kiroho mzuri unataka kuwa, pengine ndio kusoma Biblia, ndio kuomba, ndio hivyo vitu vikiroho nimevitaja. Pengine kama ni mtu wa kibiashara ufanye nini, kama ni mtu wa professional ufanye nini. Hivyo ambavyo unatakiwa uvifanye ndio vinakufanya uonekane hakika wewe unataka kufika kule unakotaka kufika. Kwa sababu hivi vitu vina pande mbili, upande wa kwanza Mungu, upande wa pili wewe. Angalia katika Isaya 1:19 inasema ya kwamba mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Hilo ni somo zima hapo, kwamba ukikubali, maana yake ukikubali mwongozo, kanuni, vigezo na masharti ya kile unachotaka, ukuu unaotaka, umaarufu unaotaka, utele unaotaka, ufanisi unaotaka, ukikubali ukatii, ile kutii Ndio gharama yake. Maana yake unajua hiki kwa nini nataka, kinahitajika nini, kinaingia gharama gani, nilipie nini, ninunue kitabu gani, nisikie mafundisho gani, nifanye nini. Hiyo ni utii, na hakika utakula hayo mema ambayo ndiyo unayataka katika jina la Yesu. Haleluya! Unaweza kula mema ya ucho unachokitaka. Wewe unachokitaka unaweza kukipata. Zingatia, ukikubali haya ninayofundisha, ukikubali kwamba ukuu inawezekana, ufanisi unawezekana, kupokea inawezekana, kustawi inawezekana, inawezekana. Ukakataa akili yako kumwekea mipaka Mungu. Hivyo mimi sitakosa. Mawazo yangu lazima yateme, yakatae visivyofaa. Ni kama vile ambavyo mafuta na maji hayashikani. Ufike mahali ya kwamba takataka za dunia, takataka za kutoamini, takataka za uovu zikija kukwambia wewe ni maskini, usikie ni kama maji mafuta haivishikani, kwa sababu wewe ni tofauti. Wewe asili yako ni mpya, sio asili ya ufukara, sio asili ya uharibifu. Wewe umefanikiwa kwenye akili na unajua, na unajua, na mbingu inajua, na shetani anajua, wewe unajua, shetani anajua, na Mungu anajua, na mbingu zinajua, kwa maana ndizo zilizokupatia, ndizo zilizokuandikia, ndizo ambazo zimekuhakikisha unapokea katika jina la Yesu. Yesu akasema, unataka nikufanyie nini? Unaamini kuwa hicho naweza? Mwambie nataka. Mwambie Bwana kile unachotaka. Mwambie nataka unifanyie moja, mbili, tatu. Tamka moyoni mwako, mwambie unachotaka, halafu mwambie najua unaweza, unaweza Bwana, na ninapokea kabisa, ninakipokea kabisa, ninakipokea kabisa, hakuna wakikizuia, ninapokea kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya. Alafu Mungu anataka ujaze mbegu njema kwenye akili yako. Nimekwambia kila neno la Mungu ni mbegu, lakini unachagua mbegu hii ikae kwangu inipe nini? Inaweza kukupa vitu vingi sana, lakini unaweza kuspecialize ukaanza na mbegu moja moja, hiki ukapata kwanza, ndipo ukapanda mbegu ziko nyingi tu. Sasa mbegu ya kwanza ambayo ni ya msingi kabisa ni mbegu inayofanya akili yako inyonye utukufu, uwezo, nguvu na mamlaka ya Mungu. Hiyo ni mbegu namba moja. Hiyo mbegu namba moja inasema hivi, Mungu anauliza, tazama mimi ni Bwana Mungu wote wenye mwili. Je, kuna neno gani gumu nisiloliweza? Unaanza kuangalia hicho unachokitaka unakionyesha pale. Halafu mahali pengine Mungu anamwambia Sara, kwa nini umecheka? Kwa sababu kuna neno gani gumu lisilowezekana kwa Bwana? Haleluya! Hakuna neno lisilowezekana. Panda hiyo mbegu. Halafu Bwana anamwambia tena, anaongea Yesu anasema hivi, si tu Bwana, hata wewe ukiamini yote yanawezekana kwake aaminie. Kwa unajenga hizo mbegu kwamba okay, ninaamini unaweza kunifanyia, unaamini unaweza. Hizo ni mbegu za muhimu sana ambazo za kujenga. Sasa mimi nimekuwa nikianza kujenga mbegu za kujaza utele. Utele unaanza kuweka kwenye mazingira mbalimbali. Sasa mfano nikuonyeshe jambo ambalo ni la muhimu kulijenga, kuangalia uweza wa Mungu. Wana wa Israeli wametamani kula nyama, wametamani kupata kitu ambacho ni hamu kubwa na hawajakipata muda mrefu, kama ambavyo wewe pengine na mimi tuna hamu fulani, tuna tamanio fulani na hatujapata muda mrefu. Walitamani wakule nyama. Sasa hapo Mungu akamwambia Musa, hakika nataka niwalishe nyama. Hesabu sura ya 11, Mungu akasema nitawalisha nyama mwezi mzima. Musa akashangaa, Jinsi Mungu anavyompa neno la ahadi ya ajabu kutatua tatizo ni sugu ambalo watu wametamani nyama kiwango ambacho mpaka wanatamani kumpiga. Leo Mungu anampa neno kiuwepesi hivi, kiurahisi hivi, bila kumdokeza atafanyafanyaje ili nyama zije. Ndipo Musa anauliza swali, mstari wa 21, Hesabu 11 mstari wa 21 mpaka mstari ule wa 23 au 24. Hebu soma hapo tuangalie. Tunataka kujenga utupu wako, ukiwa wako, upungufu wako, matatizo yako, mazingira yako yanabadilishwa pale unapokubali kile Mungu anasema bila kujali hali yako. Soma hapo.
Musa akasema, watu hawa ambao mimi ni kati yao ni watu 6,000 waendao kwa miguu, nao umesema nitawapa nyama ili wale muda wa mwezi mzima. Je, makundi ya kondoo na ng'ombe yatachinjwa kwa ajili yao ili kuwatosha?
Anauliza hao watu umetuambia ahadi hii, hivi tutachinja ng'ombe nyingi namna gani?
Au samaki wote wa baharini watakusanywa pamoja kwa ajili yao ili kuwatosha?
Yaani hao samaki bahari yote utaileta ili tutoshe? Yaani ni maswali yanajiuliza juu ya ahadi aliyopewa.
Bwana akamwambia Musa,
Hapo mzee muhimu sana na ulichukue hilo neno.
je, mkono wa Bwana umepungua urefu wake? Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako.
Subiri, mwambie jirani yako sasa utaona kwa neno langu litatimizwa kwako.
Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako.
Mhubirie tena, mwambie sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako, kwako, kwako.
Sasa utaona kwamba neno langu litatimizwa kwako, kwako, kwako.
Mwambie pokea, mwambie pokea katika jina la Yesu.
Pokea, pokea katika jina la Yesu.
Haleluya! Piga makofi kama unapokea, jipigie makofi kama unapokea.
Haleluya.
Haleluya!
Amen.
Mungu anamuuliza sasa utaona. Nilipoona hivyo, yani Mungu ananiambia, yani ugumu uliokuzunguka, anasema sasa utashuhudia jinsi ninavyokutimizia hilo neno. Hebu endelea hapo.
Musa akatoka akawaambia watu maneno ya Bwana.
Hiyo ni pointi nyingine. Musa akakubali akili yake, akatoka akaanza kuhubiri mahubiri ya imani. Sema mahubiri ya imani ya kufunike kila mahali, yani ya kukamate kila mahali, uwe na utele kila mahali kwa jina la Yesu. Bwana anasema sasa utaona nitakayokutendea, na Bwana ametenda.
Amen. Amen.
Napokea, napokea, napokea.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Endelea.
Yeye aliyepata ya upungufu kuliko wenzie alipata kiasi cha homeri 10, nao wakaanika wote kando kando ya kambi.
Aha. Kila mtu bwana nyumbani kwake kukawa kunajulikana kuna nini, kuna gorofa moja, amepaki gari yake pale, ana kitu kile. Wakaanika vitu vyale wanavyovitaka. Kila mtu aanike kitu chake, kila mtu akianike kitu chake, akionyeshe watu akione pia, akionyeshe watu akione pia.
Amen. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu, anika kitu chako kionekane, maana kimekuja kupiga hodi, umepewa kwa jina la Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Kila urithi mbaya umeshindwa kwa jina la Yesu. Bwana amekupa leo, Bwana amekumilikisha leo, Bwana anakuwezesha leo kwa nguvu ya jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Sasa tumalizie mstari. Mimi sasa sitaki tuende mahubiri marefu, maana tayari umeshapata point. Nikiendelea nitapoteza point. Sasa twende kitabu cha Luka sura ya 5, anzia mstari wa 5, tumalizia hapo, halafu utasimama ujitangaze unachokitaka, umwambie Yesu nataka hiki, halafu ninaamini unaweza, nimekuwa tofauti, ninaamini. Tusome hapa tena Petro ambaye aliishi maisha ya kuchoka, lakini kwa nguvu ya neno la Bwana maisha ikabadilika. Na mimi nataka tuende kwa nguvu ya tamko la Bwana aliyolitupa leo, tukabadilisha uchovu wetu, tukabadilisha aibu zetu, fedheha zetu, hali Zetu tunazojulikana huko nje za kukosa kukosa kukosa, za kupungukiwa pungukiwa pungukiwa, tukapokea utele utele utele. Mungu anapokuja, neno likija, linakuja na matokeo, inakuja na mabadiliko, inakuja na mambo mapya. Na sasa neno limemjia Petro, kakaledosaikaboseka, neno limekuja kwa Petro. Labda tusome hapo kidogo, alafu wakati ule soma wote tukiwa tumesimama. Simama kwa miguu yako anaposoma neno hilo, na akimaliza tutaingia kwenye maombi moja kwa moja. Karibu katika jina la Yesu.
Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa,
Akamwambia uzoefu wake,
tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha
tumefanya kazi ya kuchosha maisha yetu mpaka leo, usiku kucha, kila siku ni usiku, kila maisha imekuwa ni usiku, ni usiku, ni usiku, hakuna nuru.
tusipate kitu,
Hatuamuliaji chochote.
lakini kwa neno
Sasa neno limekuja, nimelisikia.
lako nitazishusha nyavu.
Kwa neno lako naanza upya.
Basi walipofanya hivyo,
Alipotii kutenda kwa neno lililehubiriwa na Mtume Moses Kingu siku ya tarehe ya leo,
walipata samaki wengi mno.
Waitike kutoka kona zote walikojificha, wasafiri wenyewe, wakutafute wenyewe, wanafuata nyavu za maisha yako, waje kando yako, wajiingize mwenyewe kwenye biashara, wajiingize kwenye miradi yako, wajiingize kwenye nyumba zako, waingie kwa watoto wako, waingie kwenye uzao wako, waingie kila mahali.
Amen. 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 Amen.
Wakaingia, wakaingia mpaka uchoyo ukamtoka Petro.
Amen.
Hebu malizia mistari kidogo hapo. Kuzidi, haleluya. Mwambie jirani uchoyo utakutoka, maana baraka zinazidi, na uking'ang'ana zitakupasua, maana ni nyingi, huwezi kushikilia. Nyavu zinataka kunitoe, nisaidie na wengine, nisaidie na wengine, nisaidie na wengine. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Oh, akafanyaje Petro? Tumwangalie Petro hapo.
Mstari wa 7, wakawapungia mikono washirika wao.
Pungia mikono washirika wako na kupungia mkono, kugawanya kidogo, ili nigawe kidogo, nilicho nacho nikugawie. Nimepokea. Inua sauti sasa, omba, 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 tembea, omba, omba, omba katika jina la Yesu. Inua sauti yako, omba. Oh, kakatara na mazika. Bwana anafanya utele, unaanza kugawia na wengine, unapokea unachotaka, unapewa unachotaka, unapewa unachotaka, unachotaka unapewa. Unataka nini? Unataka nikufanyie nini? Unapewa unachotaka. Bwana anaweza, naweza. Je, unaamini naweza? Unaamini naweza? Anakomesha maskini, anakomesha fukara, anakomesha aibu. Bwana amekomesha, Bwana amekomesha, amekuinua. Utakula mema ya nchi, ule mema ya nchi, chukua mema ya nchi, chukua, chukua.